Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, umeweza kushuhudia akiweza kufanya hivyo huku akienda kulitafuta kombe lingine la tano kwenye upande wa kombe la FA. Safari na yenyewe iko vizuri, ukiweza kushuhudia mchezo wa kwanza akiweza kupata ushindi na kusogea hatua ya mbele, lakini amechukua kombe hili mara mbili mfululizo. Huku kwenye klabu bingwa barani Afrika mambo yakuwa vizuri msimu huu, akaweza kuondolewa akaingia kwenye kombe la shirikisho, ameng'ara huko na hatimaye umeweza kushuhudia rasmi kabisa ameweza kupangwa kwenye makundi ya kombe la shirikisho, ambapo utaweza kushuhudia hapo mwakani kikianza kutimua vumbi kipute cha makundi kujua safari ya Simba kwenye kombe la shirikisho. Sasa unafahamu pia sasa hivi ni kipindi cha usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Dirisha dogo la usajili limeweza kufunguliwa pale tarehe 16 Septemba ya mwaka huu, ukiweza kushuhudia shirikisho la soka Tanzania TFF likiweza kutangaza hilo. Sasa Wekundu wa Msimbazi wana maboresho yao ya kikosi chao, na unafahamu kwamba Simba msimu huu mambo kidogo yakuwa vizuri kwenye kikosi chao. Kwa hiyo chini ya kocha mpya Pablo Franco ameweza kutangaza kuweza kupitisha panga zito kwelikweli la kuweza kuwaondosha nyota kadhaa kwenye kikosi hicho ili kufanya maboresho, kuongeza wachezaji wapya, huku benchi la ufundi akiweza kumuondosha kocha msaidizi mmoja, hapa nazungumzia Elitieli Itimana kuweza kuondosha kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo mambo yanazidi kuongezeka. Sasa unafahamu kuhusiana na issue ya mchezaji wa klabu ya Simba, hapa nazungumzia DUCAN Nyoni ambaye aliweza kusajiliwa msimu uliopita dirisha kubwa la usajili chini ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, akija kama ongezeko la wachezaji wa kigeni kutoka Malawi. Sasa unaambiwa kwamba klabu ya Simba imeweza kutangaza kuachana rasmi kabisa na aliyekuwa winga wake raia wa Malawi DUCAN Nyoni baada ya makubaliano ya kuvunja mkataba kati ya pande mbili na kuafikiwa hii leo. Nyoni alisajiliwa na klabu ya Simba dirisha kubwa la usajili iliyopita na hajaonesha makali yoyote ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, bingwa huyu. Kwa hiyo wakaweza kufikia makubaliano hayo ya kuweza kuachana kwa wema kabisa na DUCAN Nyoni kuweza kurudi maskani yao kule Malawi ambako wanatoka yeye pamoja na Peter Banda. Unaambiwa Wekundu wa Msimbazi wamemuondosha DUCAN Nyoni ili kuweza kupisha nafasi ya kuja kwa mshambuliaji mwingine hatari kutoka hapa nazungumzia kule Zambia. Huyo ni Moses Phiri. Unafahamu amekuwa akiweza kuhusishwa toka msimu uliopita kuweza kujiunga na Simba, lakini mambo hayakuwa vizuri msimu huu. Lakini msimu huu chini ya CEO Babra Gonzalez ameweza naye kufunguka kuhusiana na taarifa hii ya kuweza kumuondosha DUCAN Nyoni na kumleta Moses Phiri kama mbadala wake. Na nukuu kile ambacho Alichokisema, anasema kwamba ni kweli tumefikia makubaliano rasmi kabisa na mchezaji wetu wa zamani DUCAN Nyoni kwa mapendekezo ya pande zote mbili kuweza kuvunja mkataba, kila mmoja kuweza kubaki na 50 zake. Unafahamu kabisa mwalimu Pablo Franco ndo ameweza kutoa mapendekezo ya kuweza kufanya maboresho kwenye kikosi chake kwa ajili ya msimu ujao na kwa ajili ya kombe la shirikisho kimataifa. Tumeshuhudia safu yetu ya ushambuliaji kidogo imelega msimu huu. Kwa hiyo mwalimu Pablo anafanya kila njia ili kuhakikisha anaweza kuisaidia timu yetu kuweza kuzitumia nafasi ambazo tumekuwa tukitengeneza lakini tunashindwa kuweza kumalizia. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani Simba amefanya uamuzi sahihi kumwachia DUCAN Nyoni?